Mrembo, kama venye tumeongea since the beginning, mimi si mtu wa kona kona, ya ni mtu mwenye nimenyooka sana kwenye maongezi yangu. Na kama venye nimekueleza, kiukweli nimekuelewa sana mrembo. Kwa hakika wewe ni mrembo sana na najivunia sana kupata wasaa huu kuongea na mrembo kama wewe. Ya nahisi kama ni bahati tu kama ya mtende kuota jangwani. Kwa hakika umeteka hisia zangu sana wewe mrembo. Natamani sana unifungulie moyo wako uone upendo wangu kwako. Kwa hakika nitashukuru sana endapo utanielewa mrembo.
Nyie wakaka, mkitaka jambo lenu muda mwingi sana huwa mnajaza mdomo yenu na maneno matamu sana, maneno kila aina, eh? Yaani sifa kedekede, ili mradi tu target inase. Ah, kinasa sasa, kejeli, dharau, maneno ya shombo, maneno ya kila aina, maana ulikuwa umepata kile unataka. Sasa hivi unanisifia hapa sijui nini na nini na nini, eh? Hivi mkaka handsome kama wewe, eh? Umepiga tai yako, suti nzuri kabisa, umenyoosha kabisa pasi hiyo. Unataka kusema wewe hauna mrembo, eh? Hauna mchumba wewe, hauna bibi, mpaka sasa unanisifia mimi unasema ni mrembo ili unipate, au sio?
Nikisema nikwambie eti sina bibi wala mchumba, nitakuwa najitetea. Na mimi sitaki nijitetee kwako. Nachotaka ni wewe ujue ukweli. So naomba nafasi tu ndani ya moyo wako ili huu ukweli ujue mwenyewe. Maana ni muda mrefu sana nimekuwa kwenye giza, ila kwa sasa naiona nuru kila wakati napokutazama kwenye macho yako. Maana nahisi Mungu kakupendelea sana kwenye uumbaji wako. Maana material yenye alitumia, I say, una glow ile mbaya yani. Yaani sio poa kabisa yani. Kwa kweli wewe ni mrembo na natamani sana unipe chance na mambo mengine utajua tu tukiendelea kwenye uhusiano.
Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa.
God have mercy upon us.
Hapa sasa Don Jose nimeshiba shibele, yaani hata kupumua ni kwa shida yani. Da, inabidi next time nijipime chakula, maana nikiendelea na mwenendo huu kitambi kinanihusu mwaka huu. Sasa sijui nifanye nini, ni cheki cheki movie ama niende zangu kijiweni nikapata na mtani wangu, maana da long time sana sijapatana naye. Naona hii idea ya kufuata mtani ndio iko best kuliko nikuwe bored hapa na mamovie tu. Acha sepe zangu.
Mbona kimya sasa mrembo? Ama maneno yameisha mdomoni? Hmm? Wajua the more unaniangalia, the more sasa unazidi kuzama sana kwenye moyo wangu. Ah, wewe mtoto unanikosha sio siri. Yaani sio poa kabisa. Wewe mtoto mrembo walai.
Na usemi basi, mimi nakusikiza wewe tu HB handsome boy wangu. Mimi sina usemi kwa kweli.
Ah, usiniambie umenikubali mrembo. Hivi mniambia unaitwa nani vile?
Umesahau tayari kibaba. Mimi nimekwambia naitwa Jessica.
Kuda dadeki. Yule si mtani yule. Ndio maana machale alikuwa ananipiga, yananisukuma nije huku. Kumbe mtani amejificha tu huku. Anajilia vitu vizuri, eh? Mrembo wa kwenda kabisa yule, mali safi kabisa, ni kitoto cha 2000. Ah, dadeki. Lazima pale nimharibie mtani. Siwezi mwacha akaenjoy ya pisikali kama ile. Labda niwe nimekufa mimi Don Jose.
God have mercy upon us.
Yes, nimepata bonge moja la idea. Acha niende nikamharibia mtani sasa.
Asante sana Jessica. Kwa kweli nimefurahi na nimependa sana kama umenikaribisha kwenye moyo wako. Shukran sana. Basi naona hakuna wakati wa kupoteza. Kama vipi tu ndugu zetu, nikakuonyeshe baadhi tu ya mali zinamiliki, angalau pia wewe ujue utajiri wangu uko vipi. Maana tumepatana leo, lakini kwa kweli nimekuamini sana.
Shikamoo dadi.
Eh? Eti dadi, ina maana ulikuwa unanidanganya sio? Hmm? Unaambia huna mchumba, huna bibi. Sasa huyu kijana anakuita dadi. Hii inakaje hii? Ina maana ulikuwa unanitupia swaga tu ili uninase, kumbe uko na familia.
Huyu ni mzee wangu wa damu kabisa.
Hata kusema tuende kufanya DNA sasa niko tayari mimi, na siko peke yangu. Niko na ndugu zangu wawili. Mkubwa J anafuata Pablo, halafu mimi ndo mimi sasa Don Jose. Kwa hiyo huyu ni mzee wetu. Ametuacha huko. Sasa niko na wiki ya pili sasa sijaenda shule. Huu mzee nienda kuzunguka zunguka tu yani. Anapenda wasichana kweli. Huu mzee fataki. Sema tu mzee wangu na mheshimu, lakini kiukweli huu mzee hakuna mtu hapa yani. Huu anapenda sana watoto wadogo, watoto 2000 kama nyinyi. Ndio maana mpaka ada ya shule ameshindwa kunilipia. Ni yeye tu nakupanga na wanawake huku mtaani.
Wewe kenge wa rangi rangi, hivi una maana gani kusema haya yote?
Mimi nimetuma na mama nikuulize tu, vipi umefikia wapi kunitafutia karo? Alafu lingine unatoka nyumbani kila siku hutuachii kabisa hata pesa matumizi, pesa chakula. Sasa tulikuwa tutaishi vipi sisi? Maana wewe ukitoka umetoka tu unasema huna pesa, ili hali huku unajifanya fataki, una chili tu na warembo wazuri wazuri watoto 2000 kama hawa. Sasa sisi tutaishi vipi kule nyumbani?
Hivi huyu kijana ananitafuta nini mie mpenzi wangu? Maana simuelewi kabisa. Na haya madai anayaleta, eti mimi ni babake, wewe kuna watoto sio watatu, sio watoto wangapi, mara sijui mamake amemtuma. Mimi hayo madai si ya kweli kabisa. Simtambui huyu kijana mimi. Hivi anatafuta nini mpenzi wangu huyu, eh? Yaani tumeelewana sasa hii, tayari anaanza kuharibu mambo. Ah, hawa vijana wengine nuksi sana hawa. Hawa ni wanaweza kuwa ni wale vibaka tu hawa.
Umeona wachuya babu eh? Kama hizo hiyo zilikuwa soka zako za kunipata mimi. Umenikosa. Leo umenikosa kabisa. Maana huyu kijana hawezi kuwa na wazimu atoke huko. Ambita watu wangapi mpaka sasa hivi kuja hapa na kuitoa idadi. Unasema humjui, how come? Humjui kivipi? Umenikosa. Kama hizo ndo soka zako hizo. Unaacha familia yako huko na watoto si watatu. Unanifuata mimi unasema ati huna mchumba, huna bibi. Umenikosa.
Sio kweli mpenzi. Mimi yule kijana simjui kwa kweli. Nakuomba basi unipe nafasi angalau tuongee tuelewane, maana huyu kijana pia mimi ni mgeni kwangu, amekuja tu hapa na mada yake, mimi simuelewelewi pia mimi. Naomba tu unipe nafasi unikueleze basi.
Hebu achana mimi. Fataki mkubwa wewe. Utakuja kufa kwenye mili ya watu, mshenzi mkubwa wewe. Yaani unaacha familia yako huko, eh? Watoto wanalia njaa na bibi yako huko. Unakuja hapo unajibrandi kwangu eti oh, unanipenda sijui nini mrembo, sijui material yako ina glow. Mshenzi mkubwa wewe. Hatuwezani kabisa mimi na wewe, hatuendani kabisa. Damu yangu bado nchanga. Nenda kahudumia familia yako ushuwaini wewe. Shika msingi zako tusijuane kuanzia saa hii.
Umeionaje wewe idea mtani? Imetisha eh? Ilikuwa bonge bonge la idea. Kwa kweli mtani, siwezi kabisa kukuacha wewe, Na mtoto mteke mteke, kitoto cha 2000 kama kile, Ujipakule minyama tu. Ah, wapi? Mi mwema. Mi sio mwema kabisa. Ubinadamu huo mimi sina. Mi na laana, eh? Yaani kabisa mimi nikuachie wewe. Una enjoy tu, mimi niko tu. Ah, labda mimi niko kaburini. Kwa kweli mtani, kwa hapo utanisamehe sana. Ila huo ndo utani. Kwa maana hiyo au sio?
Don Jose, sikatai wewe ni mtani wangu. Ila sasa ndo utani gani huu? Utani wenye tunafaa tuleteane kwenye mambo ya mpira, Arsenal, Man City imefungwa na Real Madrid, Chelsea imefungwa na PSG. Lakini si kwa vitu vitamu vitamu kama hivi. Mtoto kajaza mnyama kila mahali yule, unanifukuza ndege wangu. Alafu kabisa unaniuliza eti umeonaje idea? Bro, mbona sasa unaleta mambo ya kitoto kwenye mambo ya vitu serious kama hivi? Yaani huyo ndege yangu ameenda, ndo raha yako sasa, eh? Nikatumia sabuni au sio? Ila sio kesi. Najua tukukupata, nitakupata tu dogo, maana kwa hii imeniuma sana, ila sio kesi. Najua tu nitakupata eh. Shuaini mkubwa eh.
Mbona mtani na mind sana? Umepanic eti? Mbaya hiyo, mbaya usije, lakini utazoea tu polepole, au sio?
Hakuna ashindwe en kainetab Jesu. Kichuktoi kole kibo.